Mimi huwezi nipata nikipinga baba. Baba anajua ground na alikuwa anajua ground ya ule jamaa alikuwa ameuawa. Ukweli si kweli? Alikuwa anajua akifika pale kama wamechoma police station, akifika pale yeye atafanyiwa nini? Alikuwa anajua pale ni kumoto. Na baba, ukiangalia Dr. Fred Matiang'i.
Order, order member. Point of information ama question?
Member mwenye ako floor or maybe ajui, I think sio Mjaluo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Mr. Speaker, in Luo Nyanza mahali popote. Mahali popote, Mr. Speaker, hakuna pahali popote Raila Amolo Odinga anaweza katazwa asiingie. Mr. Speaker, hakuna. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga angesema jana anaenda kwa matanga ya Ojwang. Tusidanganye hapa, tukuja hapa na project za ujinga. Angesema anaenda kwa matanga, angeenda. Luo Nyanza kuna mzee kataa Raila, wewe unaongea nini?
Haya, order. Order member. Order before uendelee.
Ojwang ni nani? Raila Ojwang matanga yake.
Order. Order, order, order member. We. Nataka huyu jamaa jibu swali ameulizwa. Haya.
Mr. Speaker, nikijibu swali lenye imekuja hapa, tuliona Gladys Wanga wakati alikuwa anaongea, watu walikuwa na heckle. Raila Odinga hakutaka aweze kuwekwa heshima ikuje chini. Raila Odinga angefika pale automatically watu wangepiga kelele. Akajua akacheza siasa safi. That's why nilisema Raila Odinga mimi namheshimu na mimi najua siasa ya Raila Amolo Odinga. Unaweza kuwa Mjaluo lakini uelewi siasa ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga alijua akifika pale atashushwa na ataonekana ile kula anataka kudeliver kwa Ruto haiwezekani. Kwa hivyo wale watu walikuwa na chuki, na ukiona mtu akiwa na chuki unacheza siasa safi. Kwa hivyo Raila Odinga alicheza siasa safi akaepukana na ile maneno. Nikienda mada ingine.